Itakuwa ni kumkosea heshima kwa njia moja nyingine. Tuangazie Europa, dimba la Uropa lipo hapa. Matokeo ndio hayo. Benfica wapo ndani, AS Roma wapo ndani, AC Milan wameshindwa Italia, wanashindwa hapa sasa.
AC Milan.
West Ham baada ya mambo ya kuwa mabaya kiliwaramba baadaye walidondoka.
Waliondoka Liverpool.
Liverpool itakuwaje? Kuna shida. Tuangazie nusu fainali itakuwaje? Hizi ndizo timu ambazo zinaingia kwenye nusu fainali. Liverpool imeenda kwenye Conference. Msishangae mbona haipo hapa, yuko kwenye Conference. AS Roma dhidi ya Leverkusen, mkondo wa kwanza nusu fainali.
Sitakudanganya, naipenda tu Leverkusen. Nikiangalia kocha mwenyewe Xabi Alonso amefanya shughuli ya kupendeza, ameshinda ligi, amepiga mechi zote bila kupoteza mechi hata moja. So kumaanisha kwamba na ukiangalia ameingia mwaka 2022 Tayari bingwa Ujerumani, na ukiangalia ameingia mwaka 2022.
Tayari ni bingwa Ujerumani.
Tulikuwa na bishana na jamaa moja, nikamwambia kwamba huyu jamaa amekuwa daktari, amekuja pale akajua shida ni wapi na akaitibu, mambo yamekwenda sawa
Lakini huu utakuwa ushindi wake wa kwanza. Ni kijana mdogo sana, ametoka kucheza Barcelona nadhani.
kabisa. Ushindi wa kwanza, ushindi wa kwanza juzi tu. Hata wengine Arteta amecheza Arsenal juzi. Kina Frank Lampard walikuja
Hii ni historia, anaipiga Bayern Munich, anaipiga Borussia Dortmund pamoja na timu nyinginezo.
jamani, mpe moja kwa moja atampiga Roma.
Marseille, Atalanta.
Marseille Atalanta naona sare katika mechi hii.
Haya basi, tuangalie England.